Mwenyekiti wa maonyesho ya kilimo Mombasa, Henry Nyaga, ameongoza wafanyakazi, washikadau na shule mbalimbali katika zoezi la upanzi wa miti katika shule ya wasichana ya Mtongwe, kaunti ya Mombasa. Akizungumza katika hafla hiyo, Nyaga amesema wamefanikiwa kupanda miti 8,000 huku katika shule hiyo wakipanda miti 1,200. Nyaga aidha ametoa wito wa upanzi wa miti ya matunda ili kupiga jeki lishe kando na kuleta kivuli.
Wakiwa hapa wakisoma, wana kivuli kizuri, pia wana matunda wanakula. Na tunawahimiza wa pwani, wa Mombasa wote mahali mlipo, Kenya nzima, tupande miti, ndio pia tuongeze miti ya matunda ili watu wetu wawe na afya nzuri. Kwa hivyo leo ni siku ya furaha kwa sababu tumepewa support kubwa na County Government wa Mombasa, maana tuna waziri hapa na kuna senator wa county hii pia nominated yuko hapa, na kuna viongozi wengi ambao wamefika hapa na shule zilizofika hapa ni zaidi ya 20. Tunashukuru sana. Kwa hivyo leo sisi kama SK ni kusema asante kwa wote ambao wameshiriki, hasa sponsors wetu ambao ni wengi sana, na kuwatangazia rasmi kwamba show yetu ya mwaka huu itaanza tarehe 3 hadi tarehe 7 mwezi wa Septemba. Na haya ni maandalizi tu baadhi ambayo tunafanya kwa sasa kama kupanda miti na mengineyo.
Kwa upande wake, waziri wa mazingira, maji na mali asili kaunti ya Mombasa, Emily Achieng, ameelezea kujitolea kwa serikali kuhakikisha inaongeza idadi ya miti, huku akiwahimiza wakazi kuzuru eneo lililotengwa la miche ili kupata miche kwa upanzi.
Today is a very happy day for us as a county, and I want to start by appreciating ASK and all the partners that are here today. As you can see, we've managed to plant 1,200 trees today. But this is not only about tree planting, it is the support that ASK is giving to Young Farmers Club across the different schools. We are also having a target of 500,000 trees in this financial year. We are doing both mangrove and terrestrial trees, especially fruit trees in schools. So we are asking communities that have a small space within your compound. We have a nursery, a tree nursery in our offices in Birikani. We can help to supply tree seedlings.
Aidha, Mr. and Mrs. ASK Mombasa International Show 2024 wamewahimiza vijana kukumbatia kilimo wakiwa bado vijana badala ya kusubiri kazi za maofisini.
Today we are honored to be at Mtongwe Girls Secondary School, and we appreciate for this Young Farmers Club initiative for planting tree. What I can say is, how can we live without planting trees? We know that planting trees, it is very important. It is a symbol of future, it is a symbol of hope, a symbol of everything in our entire life. Our life and our environment depend on our planting the trees. So today we are so happy to have this initiative.
So leo tumepanda miti 1200. This initiative is a youth project. Watu wengi, youth wengi wanafikiria that agriculture is not paying. Mi naweza waambia kuwa pesa ziko mchangani. It's not all about the white collar jobs. Pesa ziko mchangani. So I want to encourage all the youths wajitokeze moso hiyo time ya show itakuwa September 3rd to 7th, wote wakuje, watajifunza vitu mingi sana kuhusu ukulima.
Ali Vincent, Benvin TV.